Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na tunaenda kumshukuru Mungu siku ya leo, ikiwa ni siku ya Ijumaa. Tunaenda kumwambia Mungu asante kwa ajili ya wema na uaminifu wake kwa wiki nzima. Tumemwona Bwana akitutendea, tumemwona Bwana akijibu maombi yetu. Hata pale ambapo hatukuwa waaminifu, Mungu amezidi kuwa wa kuaminiwa ndani ya maisha yetu. Amesimama ndani yetu kama mfadhili, kama mfadhili. Na ndio maana ukisoma sehemu nyingi katika Zaburi inaandika, inasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake zadumu milele. Tutaona mahali pengi tu wameandika wa fadhili za Bwana. Ukisoma hata ile Zaburi ya 106 mstari wa kwanza, Biblia inasema haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ukisoma tena mstari wa 107, sura ya 107 mstari wa kwanza, maandiko yanasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zake ni za milele. Inazungumziwa hivyo. Ukiendelea kusoma utaona tuna sehemu nyingi tu. Mstari tena wa 118 sura ya kwanza, Zaburi ya 118 sura ya kwanza, utaona tena anaandika haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ukisoma tena 118 hiyo hiyo mstari wa 29 inasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sasa utaendelea kusoma hapo, utaona ile Zaburi ya 136, Zaburi ya 136 mstari wa kwanza inaongelea hivyo hivyo, na 136 mstari wa kwanza, Zaburi ya 136 mstari wa pili pia inasema mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sasa nataka niangalie neno fadhili. Kwa nini maandiko yameeleza kwa sababu gani tumshukuru Mungu? Kwenye Mzaburi ameandika kwa habari ya sababu, yeye ameeleza sana kwa habari ya fadhili. Sasa unapoongelea fadhili, unaweza ukalinyumbulisha hilo neno ukasema fadhila, unaweza ukalinyumbulisha hilo neno ukasema mfadhili, unaweza ukaliweka hilo neno kwa Kiingereza kama sponsor, kwamba yeye ndo anayefadhili, yeye ndo anayetoa msaada, fadhila, fadhili, yeye ndo anaye supply, yeye ndo anayeachilia kila kitu. Yani kwamba ukisikia mtu anasema huyu mtoto anasomeshwa na mtu fulani, yeye ndo amemdhamini, yeye ndo anayemhudumia. Nini maana yake? Kwamba yule mtoto akiwa ana ada anaenda kwa mtu aliyemdhamini ambaye anayemfadhili, ndio huyu ndio mfadhili wake. Anaenda kama ni ada anaenda kwake, kama ni uniform anaenda kwake, imradi amekubali kwamba mimi nitakufadhili wewe na nitakusomesha, basi kila kitu atakachoenda ataenda kwa yule mtu ambaye amemwahidi ya kwamba anamfadhili yeye, kwamba kila kitu yeye ndio sponsor, ataachilia kila kitu. Kwa hiyo sasa Biblia inamtambulisha Mungu kama sponsor wetu, kwamba kila kitu tunaenda kwake, kila kitu yeye ndo ana supply. Sasa hata kama una mzazi, lakini akitokea mfadhili akasema mimi nitakusomesha, nitamsomesha mtoto wako, yule mtoto akili yake juu ya uhitaji haiendi kwa mzazi wake tena, inaenda kwa yule sponsor. Kwa hiyo yeye ndo anayefanya kila kitu, yeye ndo anayetoa, yeye ndo ada anatoa, sijui kama kuna machangizo ya shule, kama kila kitu yeye yuko responsible. Sasa hiyo ndivyo Biblia inavyomtambulisha Mungu kwamba yeye kwenye maisha yetu ndio mfadhili wetu, yeye ndio sponsor wa maisha yetu, yeye ndio kila kitu kwenye maisha yetu, yeye ndio anayetupa everything, kila kitu. Na ndivyo ilivyo. Sasa kama tunasimama pamoja na mzaburi, tunasimama pamoja na maandiko, tunasema kweli maandiko ni amini na kweli, basi tunatakiwa twende mbele za Bwana kwa shukrani. Maanake mfadhili yeye kazi yake ni kumshukuru tu, hauna cha kumlipa. Kwa sababu maana ya mfadhili ni kwamba wewe huna cha kumlipa. Tuna nini cha kumlipa Mungu? Yeye ndio mfadhili wetu, tuna nini? Anatupa uzima, anatupa afya, anatupa amani. Tuna nini cha kumlipa?
Mfadhili anapotoa fadhila zake kwa mtu, haimaanishi ya kwamba yule mtu atamlipa kesho. Yaani anaachilia kila kitu kwa sababu anaona anawajibika. Mungu kwetu anawajibika na maisha yetu ya kila siku. Tunakuwa tuna mambo mengi ambayo tunayahitaji, tunafanya vitu vingi ambavyo Mungu ameviachilia kwetu, lakini kama ndani ya maisha yetu asingekuwa yeye amesimama kama mfadhili wa maisha yetu, leo hii yamkini mimi na wewe tusingekuwepo. Ametufadhili, yeye ndio sponsor wa amani yetu, yeye ndio sponsor wa furaha yetu, yeye ndio sponsor wa afya yetu, mfadhili wa pumzi yetu, yeye ndo anaachilia kila kitu kwetu. Kwa hiyo sisi tuna kazi ya kusema asante, na ndio maana maandiko yanasema shukuruni tu, shukuru kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Ni lazima tushukuru kwa sababu yeye anatenda kuliko tunavyoviona. Sasa mtu mmoja anaweza akakaa kimya kwa sababu ameomba mume hajapata, ama ameomba mtoto hajapata. Anasema kuna haja gani ya kushukuru? Ninashukuru nini wakati kuna mambo mengi nimeomba Mungu bado hajanipa? Tunashukuru kwa vitu ambavyo tunavitaka sisi, eti kwamba ndio twende tumshukuru Mungu. Maandiko hayajaeleza hivyo. Na kama na wewe upo kwenye hilo kundi, ondoka huko haraka, unajizibia baraka zako, kwa maana anayetoa sadaka za kushukuru huyo ndiye anayemtukuza. Biblia inasema autengenezaye mwenendo wake wa baadaye, kwamba unapotengeneza mwenendo wako wa baadaye, anasema nami nitamtukuza. Kwa hiyo unapomshukuru Bwana unajitengenezea mwenendo wako wa baadaye. Shukrani huongeza kila kitu kwenye maisha yetu, kwa sababu kwenye kushukuru kuna roho ya ongezeko, the spirit of multiplication, roho ya kuongezewa, kuzidishiwa unaposhukuru. Na ndio maana unakuta Yesu miujiza mikubwa ameifanya kwa kushukuru tu. Ukitaka na wewe na mimi miujiza itokee kwenye maisha yetu, jifunze kushukuru tu. Yaani hakikisha inapofika siku ya Ijumaa uko excited, moyo wako unafurahi kwamba leo ni siku ya ibada kuu, leo ya shukrani kwenye ibada za Anza Siku na Bwana. Leo ni ibada kuu. Na ndio maana wanaandika ibada kuu, tunaenda mbele za Bwana kwa kumshukuru. Uwe umeandaa sadaka yako nzuri kwa Bwana, unasema Mungu, mimi nakushukuru kwa yale niliyoyaona, yale ninayoyasubiria, yale ambayo bado hayajatokea, nakushukuru tu. Ukiongea hivyo milango itafunguka, milango itafunguka. Nimemwona Bwana akiwafadhili watu kwa sababu alienda kwa shukrani. Nimemwona Bwana akiwainua watu. Ninawahudumia watu wengi, nimeona Bwana akiwaponya kwa sababu ya shukrani tu. Sitasahau mtoto wangu akaniambia mmoja, tumeenda Mwanza, akaniambia baba, sihitaji leo niombee. Amekuja akaniambia kwenye mstari watu wamepanga foreni kwa ajili ya maombi na maombezi. Akatembea kwenye ile line, akatembea akatembea na namba yake mpaka kunifikia mimi. Alipoingia tu akaniambia, sijaja kwa ajili ya kuniombea, nimekuja kwa ajili ya kumshukuru Bwana, na sitaki niseme chochote, na wala mchungaji usiongee chochote. Ninajisikia ndani yangu kumshukuru Mungu, hata kama sina mtoto, hata kama nateseka sana kwenye familia yangu, hata kama mume wangu ni changamoto kwa ajili sina mtoto, najisikia kama kumshukuru tu Mungu. Tulipotoka baada hapo, akachukua kwenye ibada, wakati wa shuhuda amepanga foleni, akachukua mic akasema, nimekuja kumshukuru Bwana kwa maana mimi ni mama wa watoto wengi. Wale waliokuwa Mwanza watakuwa wananielewa. Tulivyoenda safari ya pili, akasema mimi ni mama wa watoto wengi. Hakika ninamshukuru Mungu kwa sababu sina mtoto, ninahangaika kupata mtoto, mpaka sasa sina mtoto, lakini najisikia kumwambia Bwana asante, kwa maana yeye anaenda kunipa watoto na mimi ni mama wa watoto wengi. Mpaka hivi ninavyoongea, yule binti yangu hata hivi ninavyoongea ni mjamzito. Ukitaka kujua ni ujauzito wa muda gani, angalia toka tulivyoenda Mwanza mpaka hivi leo ni mjamzito. Kwa unashangaa kwamba huyu mtu mimi sikumwekea mikono, lakini alikuja na moyo wa kushukuru. Na kuambia mtu atakaye amua kumshukuru Bwana kwa ajili ya biashara yake atakutana na muujiza. Mtu atakayeamua kumshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wake atakutana na muujiza. Mtu atakayeamua kumshukuru Mungu kwa ajili ya afya yake atakutana na muujiza. Amua leo kuwa mtu wa kushukuru. Ione ibada ya Ijumaa ni ibada kuu kwenye maisha yako. Iandae sadaka yako njema sana, wewe unaiweka, unasema hii ni kwa ajili ya kumshukuru Bwana. Unaiachilia, unamwambia Mungu, mimi nakushukuru.
Tunaona kina Daudi walimshukuru Mungu, akasema Mungu tunakushukuru. Kwenye Nyakati wa Pili anasema tunakushukuru kwa maana umetupa neema ya kukutolea wewe. Sisi ni nani hata tukuweze kukurudishia vile vitu ambavyo Mungu umetupa? Ni wangapi wanapewa vitu na hawaoni kama kuna haja ya kukurudishia wewe? Wanaongea, Daudi anasema ni wangapi wanapewa, unawabariki, wanaona ni vya kwao, kama wakiviachilia kwako wanapoteza. Sisi ni nani hata utusaidie tuweze kukutolea wewe kwa namna hii? Wanaenda kumshukuru Mungu, ni shukrani. Wameziweka sadaka, wamemwaga sadaka kwenye madhabahu za kuteketezwa kwa moto, wanamshukuru Mungu, wanamwambia Mungu, ni nani sisi mpaka tukushukuru? Umetupa neema hii. Kumbe kushukuru ni neema ya ajabu sana, kwa sababu sio wote wanaopewa nguvu ya kushukuru, sio wote wanapewa moyo wa kushukuru. Hata hivi ninavyokuambia, kushukuru ni neema. Wewe ukifanikiwa kumshukuru Bwana leo, ukifanikiwa kutoa sadaka leo, mshukuru Mungu. Ni wangapi wanazisikiliza ibada halafu adui amewafunika, giza limewafunika, hawatoi sadaka, anasikiliza tu ibada, akimaliza anafunga ibada, anasema amina, huyo anaendelea na safari zake. Ni wangapi? Wewe ni nani mpaka Bwana akupe neema ya kuweza kutoa sadaka yako? Kutoa sadaka pia unatakiwa uende kumshukuru Mungu. Mungu, asante kwa kuwa umenisaidia, kwa sababu sio wote wanaotoa sadaka, lakini mimi umeniwezesha. Wakina Daudi walilijua hilo, wakaenda mbele za Bwana, kaambia Mungu nakushukuru, asante Mungu, sisi ni nani hata tusaidie kwa namna hii? Kwa hiyo nataka niende mbele za Bwana niombe kwa ajili ya siku hii ya leo. Kama vile ilivyo kawaida yetu, tunamshukuru Bwana kwa ajili ya wiki nzima, amekuwa mwema sana. Tuna mambo mengi hatuwezi kuyaorodhesha, ndio maana tutaomba tu kwa kifupi. Hatuna namna tunaweza tukaelewesha yote tukamwambia Mungu asante, tukaeleza moja kwa moja, moja baada ya jingine. Hatuwezi. Huyu Mungu ni mwema kwetu, hata kwa ajabu ambayo haijawahi tokea. Mungu anatuhifadhi, anatulinda kwa namna isiyo ya kawaida. Nataka tuende mbele za Bwana kwa shukrani. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru kwa ajili ya wiki nzima. Umekuwa mwema na mwaminifu kwetu. Mungu aliye hai, kama ardhi na mbingu na nchi vingetazama kutuhukumu, ni nani angesimama leo? Lakini we Mungu umekuwa wa rehema kwetu. Umetusaidia Mungu aliye hai, umebeba udhaifu wetu kwa rehema zako. Umeachilia neema kwa namna isiyo ya kawaida, hata ukuhesabu maovu yetu. Umemsaidia mtoto wako huyu, nasi umetusaidia kwa pamoja kuweza kufika siku ya leo kwa ushindi usio wa kawaida. Na tunapokushukuru Mungu aliye hai, tunatengeneza mwenendo wetu hata tuwaone watoto wa watoto watoto wetu katika vizazi vijavyo kwa afya njema na ushindi usio wa kawaida, kwa maana Mungu aliye hai ndivyo ulivyo. Tunakushukuru Mungu wetu, tunasema asante kwa uaminifu wako Bwana. Matendo yako ni ya ajabu mno. Tunakushukuru kwa afya, tunakushukuru kwa amani, tunakushukuru kwa milango uliyoweka wazi mbele yetu, tunakushukuru kwa utajiri unaoachilia ndani yetu, tunakushukuru kwa wingi wa furaha unaoachilia ndani yetu. Sisi ni nani hata tupate nafasi ya kuja mbele zako kwa moyo wa shukrani? Ni wangapi umewatendea Mungu aliye hai, lakini si umetupa neema ya kuja kukushukuru wewe. Tunakushukuru Mungu aliye hai. Endelea kutufunika Mungu wetu, endelea kutuinua Mungu wetu, endelea kutubariki Bwana Yesu. Tunatambua na kuthamini vile ambavyo Bwana unatusaidia. Tunakushukuru Mungu aliye hai, tunasema asante Bwana. Tumeshika sadaka mikononi mwetu, tunazileta kwa moyo wa shukrani. Tunakushukuru Mungu wetu, utusaidie Bwana hatunapoipokea sadaka hii, Mungu aliye hai. Tunakushukuru kwa maana umeiridhia, tunakushukuru kwa maana umeitakabali, tunakushukuru kwa maana sadaka hii umeiona Mungu aliye hai. Sante kwa wema wako, sante kwa uaminifu wako, sifa na heshima vyote ni vyako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Ishike sadaka yako njema tena yenye kumpendeza Mungu. Nakumbuka jana niliwasimulia vile ambavyo yule mtu tuliyekuwa tunamwombea, mapepo yanalia, anasema sadaka hii inauma, inauma, usione unatutoa hivi kwa muda mrefu. Ambia mbona wengine unawatoa dakika na mapepo makubwa yanaondoka, sisi hatutoki. Kwa sababu gani? Sadaka inauma, inauma. Kwa unakuta mapepo yamemng'ang'ania mtu kwa ajili ya sadaka iliyotolewa, inauma. Kwa hiyo hata wewe itoe sadaka ambayo moyo wako unaguswa kwamba hii ni sadaka. Usije ukatoa tu sadaka yani ambayo unajua kabisa hii inatoa tu, kama vile unaigawa kwa ombaomba ama unaigawa tu kwa mtu ambaye unajisikia. Itoe kama unaenda kutoa kwa Mungu wako, sadaka ambayo inaugusa moyo wako, yani hadi unavyoituma, mara baada ya kuituma inakupa kukukumbusha masaa kadhaa kwamba leo nimetoa sadaka.
Sio unatoa sadaka ambayo hata hujaona umepungukiwa mahali, hata huoni kama kuna kitu kimetoka, yaani unaona tu kwa sababu ilikuwa ni ya kawaida sana. Hakikisha unatoa sadaka iliyo njema na wewe maisha yako, mahali popote unapoenda kutoa sadaka kwenye madhabahu ya Bwana, toa sadaka inayogusa moyo wako. Vile inavyogusa moyo wako ndivyo inavyogusa moyo wa Mungu. Vile ambavyo haigusi moyo wako, vile vile ndivyo ambavyo haigusi moyo wa Mungu. Kwa hiyo ielewe hiyo, itakusaidia. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 ama 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.